بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، ndugu zangu mliohudhuria katika semina hii ndani ya siku hizi tangu siku ya Jumanne semina ilipofunguliwa, ikaja Jumatano semina ikawa imeanza rasmi, Alhamisi na jana Aljumaa, leo Jumamosi. Walillahi alhamdu, tumefika katika siku ya leo tukiwa katika muhadhara wetu wa tatu juu ya maudhui hii ya ujue ushia alithna asharia au hatari ya pote la ushia alithna asharia. Katika darasa zilizopita au mihadhara iliyopita tulieleza baadhi ya madai wanayoyaleta mashia kwa Waislamu ili kutangaza fikra zao, ili kuwapendezesha watu fikra zao na da'wa yao na tablighi yao, ili watu wawakubali, waache ule Uislamu walionao siku zote, Uislamu uliojengwa katika misingi ya kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu unaokubali bali kuheshimu mafunzo yaliyopokewa kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaheshimu masahaba wenyewe, kuwatukuza na kuwaweka katika nafasi ya juu kabisa. Wanawalingania Waislamu hawa wayaache hayo yote, waende katika upande mwingine wa pili ambao haukubaliani na haya tuliyotaja. Nasema hawakubaliani na haya tuliyotaja, pamoja na kwamba wao wanadai kwamba wanaikubali hii Qur'an, lakini pia kuna maneno mengi kutoka kwenye vitabu vyao, bali baadhi yao katika wanaochuoni wao wananukuu ijma'i, maafikiano ya wanaovyuoni wote juu ya kwamba Qur'ani tulionayo ina kasoro. Hili jambo lipo kwa upande wao na ni jambo la aibu, aibu kubwa kabisa. Na nakumbuka nimeandika risala au kitabu maalum katika mlango huu, Uyahudi nyuma ya pazia la Ahlul Bait, itikadi ya Shia Ithna Asharia ya Qur'an. Tukaandika kitabu hiki, siku nyingi kidogo zimepita. Hivyo hivyo katika upande wa hadithi, wao hawakubaliani na hizi hadithi tulizonazo sisi ambazo tumezipokea kwa sanadi zake kutoka kwa masahaba mpaka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao hawakubaliani nazo na wana lugha zao maalum wanapozizungumzia hizi hadithi, na kuwatuhumu waliopokea hadithi hizo kwamba ni warongo, wengine mpaka wakaitwa ni wazandiki, wanafiki, kama vile Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu na wengineo.
Kwa hiyo hili linatuonyesha wazi kabisa kwamba wao wakisema hadithi hawakusudii kama tunavyosema sisi. Kwa hiyo hizi ambazo sisi tunazikubali wao hawakubaliani nayo. Lakini pia katika upande wa masahaba ndio kabisa tunatofautiana nao katika upande huo, na kuna mambo mengi katika kama vile madhehebu na madhehebu nyingine. Kwa maadamu sote ni Waislamu, haina haja kutengana. Hawa ni ndugu zetu. Wanaleta utengano huu ni mawahabi kupitia serikali ya Saudia. Msaudi akisema kwamba wapigeni vita mashia, basi wao watapiga vita mashia. Wakisema hapana, ni marafiki zetu, ndugu zetu, basi na wao watasema sawa, basi marafiki zetu na ndugu zetu. Yani watujengea mazingira haya. Kwa hiyo hutaona ajabu kuwakuta watu hawa wanakaa meza moja wakafanya mambo yao pamoja, hasa hasa katika mambo haya ya kizushi kama mambo ya maulid na mengineyo. Utaona wamekusanyika hapo, shehe kutoka katika madhehebu fulani na madhehebu fulani, madhehebu fulani, na Shia pia yupo, pengine na jilemba lake kubwa amekaa pale, na pengine akapewa nafasi ya kuzungumza, akazungumza yake anayozungumza pale. Hata kama hatazungumza ushia direct, akaweka wazi kila kitu, hata kama hataweza kufanya hivyo, lakini atazungumza kuvutia, kuonyesha kwamba sisi sote ni Waislamu, sote jambo letu ni hili moja, tofauti yetu sisi ni ndogo. Kwa hili acha tuonekane wabaya, acha tuonekane wakorofi, acha tuonekane kwamba sisi ni waharibifu, acha tuonekane hivyo, lakini hatuwezi kulikalia kimya, ni lazima tulizungumze, kwa sababu hatari yake ni kubwa sana. Tukilidharau hili na tukawaona hawa ni watu wa kawaida hawana neno, basi msije mkastaajabu mkaona katika nyumba zenu atajwa Abu Bakar kisha watu wakasema la'natullahi alayhi. Msistaajabu kutajwa Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, kisha mmoja akisema yule asema radhiallahu anhu, yule mwingine asema la'natullahi alayhi. Msioni ajabu. Sasa kweli tutakubali sisi, tukubali jambo hili kwamba leo ifike wakati iwe si neno kwa watu wanaodai Uislamu wanapomtaja mtu mtukufu kama huyu, alafu waseme la'natullahi alayhi, na sisi tumeridhia, tumekaa pale la'natullahi alayhi. Lakini huyu ana madhehebu yake, yeye aona la'natullahi alayhi, mimi naona radhiyallahu anhu, basi sote twenda njia moja. Tutafika wakati itabidi tulikubali hili, na huu ndio uchochoro wanaotafuta, ndio njia wanaoitafuta wapite, wafike huko. Sasa sisi wajibu wetu ni kuyaweka wazi haya kwa kuwaambia kwamba hapana, hawa hawako sawa. Na hawako sawa si kwamba tuwazulia, vitabu vyao viko hapa, baadhi tutasoma. Angalia kwenye kitabu hiki wanasema hivi na hivi na hivi, angalia kwenye kitabu hiki wanasema vya Kiarabu na vya Kiswahili, kuonyesha ni kampeni wao wako nayo, wamejaribu kuipenyeza katika jamii. Sasa walipokuta jamii iko ngumu kidogo kukubali kwamba Umar radhiallahu anhu kwamba awe ni laanatullahi alayhi, walipoona hili lina ugumu kidogo, lina ukakasi, wakarudi nyuma, wakawa wanabadilisha njia ya kupita ili wafike huko. Lakini njia yenyewe ni kulainisha maneno. Sisi kitu kimoja, tutaka wihda, tutaka hivi.
Mawahabi wasitushughulishe, mawahabi wasitugawe. Sisi jambo letu ni moja, sisi na nyinyi, nyinyi ndio masunni nyinyi. Sisi tuangalie tunasoma maulidi na nyinyi mnasoma, sisi tunasoma khitma nyinyi mnasoma, sisi tunajengea makaburi nyinyi mnajengea, sisi tunakubali tawassul nyinyi mnakubali. Tusitenganishwe na mawahabi bwana. Sisi tunasoma talakini na nyinyi mnasoma, mawahabi hawakubali. Kwa sisi ndugu moja, nyinyi mtingisha vichwa tu moja. Kweli bwana, mawahabi watu wabaya kabisa. Hawa jamaa walifanya jaribio hilo, walikuwa wanataka kuingiza kwenye Abu Bakar la'natullahi alayhi, Umar la'natullahi alayhi, walikuwa wanataka kuingiza hivyo, radiyallahu an ashabi rasulillah. Wataka kuliingiza hili kwa maandiko yao na machapisho yao. Walipoiona jamii ngumu katika hili, halikubali, jamii ya Kiislamu haiwezi kukubali hili ila kwa mtu ambaye, ila mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake, anayetanguliza dunia mbele kuliko akhera. Ila kwa mtu mpumbavu wa akili atakubali jambo hili, na hao ni wachache. Kwa hiyo wakabadilisha njia. Walipobadilisha njia sasa wakawapata watu wengi. Kuna watu wengi ukawa wanaitikia, hakuna neno bwana, sisi watu watetea Ahlul Bait. Unajua Ahlul Bait wamedhulumiwa, sasa na sisi tumeachiwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul Bait lazima tuwapende, lazima tuwafuate kwa wito wa Ahlul Bait. Kwa hiyo wakaja na sura hiyo na sura ya umoja. Kwa hiyo kila wakikaa wao hulalamika kudhulumiwa, kwamba Ahlul Bait wamedhulumiwa, masahaba wamedhulumu Ahlul Bait, kina nani, Bani Umayya wamedhulumu Ahlul Bait, ni maadui wa Ahlul Bait. Ikaja sura hiyo na kuwatajia baadhi ya watu mambo ambayo yanawaunganisha kwa pamoja, tena mambo yenyewe ni mambo ya kizushi, ma anzalallahu biha min sultan. Ukaona baadhi ya makundi ya vijana huko kwenye maskuli kwa sababu wamedhaminiwa kulipiwa karo za mashule. Ukaona wanafunzi katika university huko kwa sababu wameahidiwa maslahi. Ukaona baadhi ya watu huko mitaani wakina mama kwa sababu wamepewa mitaji mathalan. Ukawaona baadhi ya waalimu na mashehe kwa sababu wamepewa maslahi na wamepewa tiketi za kwenda Irani. Utawaona baadhi ya watu katika watu wa siasa na wengineo kwa sababu kuna maslahi fulani wamepewa au wameahidiwa, wakaliingia jambo hili. Na wengine wanakwenda hivyo kwa ule mvuto tu wa kisiasa kwamba hawa wanapigania Uislamu, kwa hiyo wanafaa kuungwa mkono. Ndugu zangu, hili jambo si jambo dogo, ni jambo kubwa. Katika darasa iliyopita, wakati nikitaja madai yao, nikasema kwamba miongoni mwa madai yao wanataka sisi Waislamu sote tukubali kwamba ule utaratibu uliofuatwa na maswahaba baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa ni utaratibu wa kimakosa, si sawa. Utaratibu upi? Kwamba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyeshika makamu yake ya kuwaongoza Waislamu katika mambo ya ibada na mambo ya dunia, mpangilio wa serikali ya Kiislamu, aliyeshika makamu ile alikuwa ni Abu Bakar. Wao wanasema hayo ni makosa, Abu Bakar hakustahiki kukaa pale. Sisi tukubali kwamba baada ya Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kutawala nafasi ile na kushika makamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi cha miaka miwili na miezi kadhaa na kuondoka, baada ya kuondoka duniani aliyeshika makamu ile, na hivyo ndiyo sawa, ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na ana haki ya kushika makamu ile. Nasema hapana, hivyo pia sio sawa, watu walikosea.
Kwa miaka 10 yote ya Umar ile ilikuwa hamna kitu pale, ni makosa matupu. Baada ya Umar akaja Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, kwa muda wa miaka 12 akashika nafasi ile. Kutoka mwaka wa 24 Hijiria alipofariki Umar, alipouawa Umar radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka mwaka wa 36 alishika Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu katika kuongoza jahazi la Uislamu. Wasema hii pia si sawa, ni makosa matupu. Kisha baada ya hapo akaja Ali bin Abi Talib ambaye alishika uongozi ule kwa muda wa miaka 4 mpaka mwaka wa 40 alipouawa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Wao wanasema hapana, hapa alipoanzia hapa sipo, ilikuwa aanze tangu mwaka ule wa kwanza alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ulikuwa ni mwaka wa 10 kuna mwaka wa 11. Hii ilikuwa ndio sawa. Lakini jamaa hawa watatu walimdhulumu, hawakumpa nafasi. Hawa ndio makhulafa urashiduna hawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema khilafatu nubuwati ba'di 30 sana, ukhalifa uliokuwa katika mfumo wa utume baada yangu mimi utakuwa kwa miaka 30. Na hivyo ukihesabu tangu alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kutimia miaka 30 ni kile kipindi cha Al-Hasan bin Ali, yani Abu Bakr radhiyallahu anhu, kisha Umar radhiyallahu anhu, kisha manake Abu Bakr miaka 2 na nusu, Umar ni miaka 10 na miezi kadhaa, sikumbuki sasa hivi. Kadhalika Uthman miaka 10 na ngapi? 12. Ukichanganya utapata miaka 24 na nusu, yani na miezi kama 6 hivi. Kisha ya miaka 25 na kitu, sio miaka 24. 12, 2 na 12 na ile 2 na nusu na 12 ni 14 na nusu, ukichanganya 10 ni 24 na nusu. Sawa? Ndio hivyo. Kwa hiyo ukija na Ali bin Abi Talib utapata miaka 29 na nusu. Miezi 6 ya Al-Hasan ni miaka 30. Al-Hasan bin Ali baada ya kuuawa baba yake, yeye akatawazwa akawa ndiye mtawala sasa, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kuwa jambo lilikuwa kwenye mivutano, watu waminyana, wanauana, kuna jeshi la watu wa Shamu, jeshi la watu wa Iraqi, jeshi la Iraqi ambapo ilikuwa ni Al-Kufa, mji wa Al-Kufa ilikuwa ndio kwa Ali bin Abi Talib, kwa sababu yeye alihamisha makao makuu ya khilafa ya Kiislamu kutoka Madina akaipeleka Kufa, Iraq. Kwa hiyo watu wa Iraqi wakawa wamesimama na Ali bin Abi Talib dhidi ya watu wa Sham waliongozwa na Muawiya bin Abi Sufyan. Mizozo ilikwenda mpaka pale alipouliwa Ali bin Abi Talib, mtoto wake Al-Hasan akawa ameshika nafasi ile. Sasa haona mizozo inaendelea na majeshi yanazidi kupangwa, vita vitaendelea, damu zitamwagika, Waislamu wataumia. Sasa jambo hili la nini? Akamuita yule hasimu wa babake, ambaye sasa yeye pia angekuwa ni hasimu wake katika jambo hili la mapambano. Paliingia fitna baina ya masahaba. Nitakuja kuelezea mara nyingine, leo nafasi haitakuwa, hatutakuwa na nafasi ya kueleza jambo hili. Akaona jambo gani tena, shida gani hii? Muawiya, njoo na watu wako na mimi na watu wangu, tukaeni hapa. Mimi kuanzia leo najiuzulu, mimi nataka wewe uwe khalifa ili hizi fitna ziishe. Ulikuwa ni mwaka wa 41 huu Hijiria. Watu wakakubaliana, Waislamu wote, na Al-Hasan akajivua kwenye lile jambo. Kuanzia pale ndio ukaanza utawala wa Bani Umayya. Na utawala wa Bani Umayya umekuja baada ya kujiuzulu mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni Al-Hasan. Al-Hasan ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko juu ya mimbar akamuona Al-Hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa utabiri wake akasema, inna ibni hadha sayyidun Wasayuslihu Allahu bihi baina alfi'atayn al'azimatayn min almuslimin. Unajua maana yake nini? Mtume swalla salam asema huyu mtoto wangu, huyu mjukuu wangu huyu, asema ibni kwa sababu ni mtoto wa mtoto wake wa kike, mjukuu wake aliyezaliwa na binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanangu huyu ni bwana mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atalitengeneza, atasuluhisha kwa sababu yake yeye baina ya makundi mawili makubwa ya Waislamu. Kupitia huyu Waislamu watapatana. Kutoka mwaka huo yuko hai Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwaka wa 41. Imepita zaidi ya miaka 40. Ukatimia utabiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Al-Hasan alipojivua, akaamua kujiuzulu na kujitoa katika makamu ile, akamkabidhi Muawiya bin Abi Sufyan. Ndugu yangu Muawiya, ongoza jahazi, tusiingie kwenye mizozo tena. Kweli baada ya sulhu ile kupita, Waislamu wakaita ile Amul Jamaa. Ukisoma kwenye taarikhi ya Kiislamu, history ya Kiislamu, utaona kuna mwaka uitwa Amul Jamaa, mwaka wa umoja, mwaka wa umoja, Waislamu walipoungana wote. Na baada ya pale sasa harakati za kujitanua Uislamu ziliendelea. Nataka nirudi tena tukae sawa sawa, kwa sababu kuna jambo sijaingia katika maudhui nataka kuizungumza mimi, na watayarisha ili mpate kuelewa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika wakati wake hakuwahi kutoka nje ya Jaziratul Arab, ile Arabic Peninsula, Arabian Peninsula, hakutoka pale, bali hakufika hata Yemen, kwa maana hakuvuka Red Sea, Al-Bahr Al-Ahmar, hajawahi kuvuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwenda Misri, hakwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakusafiri kwenda Iraki, wala hakusafiri kwa ajili ya dawa kwenda Sham. Zaidi alifika Tabuk, na Sham alifika pia wakati wa Isra, lakini ni tukio jingine, tunazungumza kwa ajili ya dawa. Hakwenda zaidi, alikwenda Tabuk na hakupigana Tabuk, akarudi. Kwa hiyo alikuwa yuko ndani ya Hijaz Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini dawa yake ikawa imetanuka, imefika katika baadhi ya maeneo pembezoni mwa Hijaz kama Najd, kama Yaman na sehemu nyinginezo. Uislamu ukawa umefika katika maeneo hayo, lakini ilikuwa hakuna sahaba kutoka Misri wala sahaba kutoka Iraki wala Afghanistani, zaidi ya Salman al-Farisi aliyehama kwa historia ndefu kabisa, akatoka kwao huko Persia huko Uajemi mpaka akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye peke yake. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufika Habasha, lakini maswahaba zake walifika. Kwa hiyo alipokufa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, yeye alishughulika zaidi na mambo ya ndani ya kuupanga utawala. Sasa palitokea kidogo mivutano, kuna baadhi ya watu walirtadi wakatoka kwenye Uislamu kwa tukio la kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walizuka watu wakadai utume kwamba mimi ni mtume kama vile alivyokuwa Muhammad. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alipambana na mambo haya ya ndani, akayaweka sawa, akayamaliza kabisa. Wakauawa waliouawa, wakapona waliopona, wakarudi katika Uislamu. Na akaandaa vikosi na majeshi ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhamiria yaandaliwe na yapelekwe katika sehemu zake, kama majeshi yalikwenda Mu'ta na sehemu nyingine, jeshi la Usama ibn Zaid, na kuandikwa kwa Qur'an. Yote haya yalifanyika katika zama za Abu Bakar as-Siddiq. Kwa hiyo alitengeneza jambo la ndani. Sasa wakati wa Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, Umar alikuwa ni jemedari, alikuwa ni mtu shujaa, kamanda wa Kiislamu madhubuti kabisa, kiongozi mwadilifu. Wanalijua hilo Waislamu na makafiri. Baada ya kuutengeneza ule utawala ndani na Waislamu wakakaa vizuri kabisa, wakayapokea mafunzo vizuri, na wakawa wana heshima na adabu juu ya utawala, heshima na adabu juu ya dini.
Umar alielekeza nguvu kubwa sana katika zile dola mbili ambazo zilikuwa ni tishio kwa Waislamu, bali zilikuwa ni matishio kwa Waarabu kabla ya Uislamu, dola ya Warumi na dola ya Waajemi wa Persia, wa Furs, wafuasi wa Kisra Anusharwan. Hawa watu, hizi dola ni kama sasa hivi unavyoona Amerika ilivyokuwa Amerika na Russia mathalan, ndio ilikuwa ndio super power kwa wakati huo, na wakipigana ni vita kubwa, mpaka Qur'ani imelieleza hili. Vita vyao wakipigana vinaathiri ulimwengu kiuchumi na kihali. Wao ndio mabwana wakubwa. Warumi wametawala kila kona, hivyo hivyo Mapeshia wametawala mpaka nchi za Kiarabu, wamegawana makoloni. Warumi wametawala mpaka nchi za Kiarabu na nchi za Kiafrika, hivyo hivyo Mapeshia. Kwa hiyo walikuwa ni mabwana wakubwa waliojitawalisha nchi mbalimbali na wakiiba tharawati zao, yani zile mali ghafi zao, na hakuna anayewaweza kwa nguvu. Nyinyi mkienda na watu wanajeshi mkiwa wengi, mkiwa 10,000, wao wakija kidogo wamekuja 150,000, 200,000, wako wengi. Omar radhiallahu ta'ala anhu alianza kushughulika na hawa. Alikwenda upande wa Faris, Persia, mpaka akahakikisha anamuangusha Kisra Anusharwan. Vita kali, vita za Madain na Hawan na wapi, mpaka ikafunguliwa miji yote ya Kiajemi yote, na Uislamu ukaenea katika nchi za Kiajemi. Ani sehemu kubwa nchi za Kiajemi, si zote, lakini zile yale makao makuu yote yale Madain wapi kote kulianguka. Na Iraki ikarudi katika mikono ya Waislamu wakati wa Umar radhiallahu ta'ala anhu. Hivyo hivyo Uislamu ukaelekea upande wa Sham. Uislamu ukaingia katika zama za Umar. Dola ya Warumi ikaanguka na Al-Qustantiniya ikawa chini ya Waislamu, na akaifungua Al-Quds. Aliichukua Al-Quds, yani alichukua Baitul Maqdis kutoka kwa makafiri ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Walaqad katabna fi az-zaburi min ba'di adh-dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wallahi sisi tumeandika sisi katika Zaburi baada ya kumbukumbu la Taurati ya kwamba hii nchi watairithi waja wangu waliowema. Akakabidhiwa funguo ya Al-Quds Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Jambo la ajabu eti leo mashia wapigania Quds, Palestina, Quds, alafu kwa mtukana Umar. Ni nani alikomboa Palestine kutoka katika mikono ya Warumi kama sio Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu? Kwa hiyo hizi dola zikaanguka. Wale walikuwa wakiabudu moto, moto wao ukazimwa. Wale waliokuwa wakisema utatu, utatu ukapotea. Warumi walikuwa ni Wakristo, ndio maana hata ndani ya Qur'ani walikuwa wakitajwa Warumi. Wao wanajinasibisha na kitabu, kwa maana wana Taurati, wana Injili. Wale Wafursi wao wanaabudu mizimu kama vile kuabudu moto. Kwa hiyo wale washirikina wa Maka, pakipiganwa vita baina ya Warumi na wale washirikina wa Kiajemi, watu wa Maka kwa sababu wanaabudu masanamu, wao walikuwa wanashangilia upande wa wale wenye kuabudu mizimu. Si nyinyi mjifahamu na kitabu kutoka mbinguni, na wale wenzenu pesa wadai na kitabu, leo mmekomeshwa leo. Allah akateremsha sura inaitwa Suratul Rum, Alif Lam Mim, ghulibatir Rum. Kwa nini anataja tukio hili? Allah akalitaja tukio hili akawapa bishara Waislamu kwamba msihuzunike kuwa Warumi wameshindwa, wale watu wenye kitabu, na wao watashinda, kwa sababu hizi zilikuwa ndio imbraturiyatani adhimatani fil alam fi dhalika alwaqt. Hizi ndio zilikuwa nchi mbili superpower hizi katika ulimwengu zikitetemesha dunia. Zilianguka wakati wa nani? Wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na ngawira zao, mali zao zikatekwa zikaletwa Madina. Ndipo Waislamu wakaanza kuona neema sasa ya mali kwa sababu ya ngawira. Watu wakatoka kwenye ufakiri kwa sababu Dhahabu na fedha za Kisra Anusharwan zilitolewa huku katika miji yao zikagaiwa Madina kwa uadilifu. Hizi wapewe Muhajirin, hizi wapewe Ansar, hizi wapewe hivi, watu wakawa wanagaiwa zile mali. Watu wametajirika tayari. Wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na ana injazati nyingi nyingi hazisemeki. Wakati wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, hasa kipindi cha kwanza, hili jambo liliendelea, Uislamu ukafika huko Armenia, Ulaya Mashariki, Georgia huko ukaingia Uislamu, ukaingia Kabul, Afghanistan, Herat huko Al-Hara inaitwa nisba Al-Harawi, na miji mbalimbali Uislamu ukaingia mpaka Afrika. Katika zama za Umar Uislamu ukafika Misri, ukavuka mpaka ukafika mji mmoja unaitwa Afrikia. Afrikia mji, Afrika si jina la mji, nchi iko Tunis, ambaye jina hili wanasema linasibishwa na Afrikos ibn Tubba, ni jina la mtu alijenga mji pale. Sasa wakati wa Umar walisogea kidogo, hawakuweza kuingia. Wakati wa Uthman watu wakaingia Qairawan, masahaba Tunis, na ndio wao waliojenga mji wa Qairawan. Ikafanyika futuhat, Uislamu ukaingia katika nchi za Afrika, Uislamu ukaingia Ulaya, Uislamu katika baadhi ya maeneo, lakini huko Ulaya Uislamu ukaingia katika nchi za Asia huko ya Mashariki kama Afghanistan na sehemu nyinginezo, katika miji ya Wapashtun huko Uislamu ukafika. Walillahi alhamdu wal minna. Ndani ya kipindi kifupi tu watu wanapambana. Kipindi cha pili, nusu ya pili ya uhai na utawala wa Uthman bin Affan, zilianza chokochoko pale, maneno maneno, oh, Uthmani awapendelea jamaa zake, angalia kampa kitu fulani, mali zimezidi sasa, Waislamu wakuwa na mali sasa, na futuhati, majibu yamekuwa mengi. Wewe bwana kawe governor mahali fulani, wewe kawe governor mahali fulani, wewe mali zimekuwa nyingi, watu wakaanza kuleta chokochoko. Na wakati huo maswahaba wengi washafariki, wapo baadhi yao, lakini wengi wako Madina pale. Lakini katika miji huko kuna Waislamu wengi wapya wanaoingia katika Uislamu, hawajui ile neema watu waliokuwa nayo na tabu walizozipata huko nyuma, wamekuta raha tu. Kwa hiyo wanaanza kuleta tashwishi baadhi yao, lakini wakiongozwa na Myahudi mmoja aliyekuja kwa njia kana kwamba amesilimu, akiitwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Akajifanya amesilimu, lakini akaanza chokochoko, na kwanza akaanza kuukosoa utawala wa Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Alipofika Madina akaona hapa siwezi, kwa sababu pana maswahaba wengi hapa. Kwa hiyo fitna zake akazipeleka huko Iraki, sehemu za Kufa, Basra na miji mingine. Akaenda Misri akapata wafuasi. Ili jambo lilikwenda likashughulisha utawala ndani, ikawa jihadi haiendelei, Uislamu na dawa haiendelei nje, watu wanashughulikia mizozo. Na hii ni hatari juu ya ustawi wa dawa na ustawi wa Uislamu panapotokea mizozo isiyokuwa na maana. Uislamu unastawi zaidi panapokuwa na amani, kama alivyotuelezea hilo khatibu yetu katika khutba ya Ijumaa iliyopita. Na ndio hivyo. Kwa hiyo ikawa tunatatua mizozo tu, fulani fulani kasema hivi, fulani ilikuwa hivi, shida mpaka ameingia Ali bin Abi Talib. Uthmani ameuawa, amekuja Ali bin Abi Talib, mizozo ikaendelea zaidi, lakini mpaka wakafikia Waislamu kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hawa wanasema lazima wakamatwe waliomuua Uthman, tulipize kisasi. Ali anasema hapana, wacha utawala kwanza utulizane, tutawatafuta kidogo kidogo. Hakuna kidogo kidogo sasa hivi, wewe wahami. Vita ikapiganwa mpaka imefika wakati sasa nguvu ya Uislamu inateketea. Vikao vya suluhu vikafanyika, suluhu haikuzaa matunda, yakatokea mapote ya Khawarij, wakajitenga, wakapanga njama, wakaona njama njia sahihi ya kumaliza mzozo huu ni kuwaua hawa viongozi hawa maswahaba hawa makhawarij bwana, watu wabaya tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapanga njama ya kumuua Ali bin Abi Talib, Amr ibn al-As na Muawiya.
Hawa wawili watu walifeli, lakini alipanga njama ya kumuua Ali bin Abi Talib akafanikiwa, akamuua radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ndio akaja Al-Hasan sasa, kama tulivyoeleza, Al-Hasan wakati wake ukaisha kwa kujiuzulu. Alipokamata Muawiya, alipokaa kwenye kiti sasa, ukaanza utawala mwingine sasa wa kiufalme, na huo ni mwaka wa 41 Muawiya anakikalia kiti cha utawala wa Waislamu, na yeye akafanya juhudi kubwa katika wakati wake. Uislamu ukafika Europe, Uislamu ukaingia Europe, watu wakafika Cyprus, Kubrus, Uislamu ukaingia katikati huko ya Uturuki. Uislamu ukawa wamea tu Ulaya, unaingia Ulaya, na huku mashariki unakwenda tu, na huku upande wa kusini mwa dunia Uislamu unakwenda tu. Walillahi alhamdu wal minna. Jambo limekwenda namna hiyo na sura ikawa hivyo. Sitaki kueleza historia hiyo kwa kirefu, lakini jamaa zetu hawa kwa yote yaliyofanyika haya waliofanya kina Umar, wanasema kwamba Uislamu haukwenda kwa utaratibu wa sawa sawa, ni makosa matupu. Abu Bakari hakustahiki, Umar hakustahiki, wala Uthman hakustahiki, wala hao waliokuja baada ya Al-Hasan wote hawastahiki, bali makafiri, wamemkiuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili Uislamu uende sawa sawa, basi angetawala wa kwanza Ali. Baada ya kufariki Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, angeshika Al-Hasan. Baada ya Al-Hasan mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aje Al-Husayn ndugu yake Al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum. Baada yake aje Ali bin Al-Husayn Zainul Abidin, na baada ya Ali bin Al-Husayn aje Muhammad bin Ali, Muhammad al-Baqir, watano. Wa sita aje Jaafar as-Sadiq, Jaafar bin Muhammad ibn Ali bin al-Husayn, wanamuita Jaafar as-Sadiq. Baada ya Jaafar as-Sadiq aje Musa ibn Jaafar ambaye wanamuita Musa al-Kadhim, wanamuita Musa al-Kadhim, Musa ibn Jaafar bin Muhammad bin Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib bin Abd al-Muttalib bin Hashim bin Abi Talib bin Abd al-Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf, Musa al-Kadhim. Baada ya Musa al-Kadhim aje mwanawe Ali bin Musa, wanamuita Ar-Ridha, ambaye amezikwa Mashhad kule Iran. Baada ya Ali bin Musa aje Muhammad bin Ali bin Musa, wanamuita Al-Jawad. Baada ya Ali bin Musa aje, baada Muhammad bin Ali bin Musa aje Ali bin Muhammad, wanamuita Al-Hadi. Wangapi huyo? Wa 10. Wa 11 aje Al-Hasan ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn Musa ibn Jaafar ibn Muhammad ibn Ali ibn Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, wanamuita Al-Hasan Al-Askari. 11. Wa 12 bado atakuja. Yuko wapi? Yuko kwenye pango. Al-Mahdi al-Muntazar, wenyewe ta Muntazar, wakimtaja wasema ajjala Allahu farajahu, Allah afanye haraka kule kutoka kwake, aje kwa haraka. Akishakuja huko atawafufua kina Abu Bakar na kina Umar na kina Uthman na kina Aisha na kina Hafsa, atawasimamishia had. Vitabu vyao viko vaeleza hapa kazi yake ni nini Mahdi, kazi ya Mahdi Muhammad ibn al-Hasan ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn Musa ibn Jaafar ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Huyo imamu wa 12. Kama hamkufuata utaratibu huu, nyinyi nyote mko kwenye makosa. Na kwenye darasa iliyopita nilinukuu kauli zao wakisema kwamba wameafikiana wanawachuoni wa madhehebu ya Kishia Ithna Asharia juu ya kwamba yoyote atakayepinga uimamu wa mmoja kati ya maimamu hawa 12 au akatilia shaka juu ya uimamu wake, basi huyo ni kafirun, ni dhalun, kafirun khalidun mukhalladun fi nar. Maneno yao. Wewe utakuwa ni kafiri mpotevu, unastahili kukaa motoni milele.
Bali wana lugha yao wanakuita wewe ni nasibi, adui wa ahli albayt. Kama ukubali hivyo wewe hata kusema mimi nawapenda ahli albayt radhiyallahu anhum, kwamba wewe ni adui, mpaka ukubali kwamba hawa ndio maimamu na wale ambao walishika nafasi hizo ni madhalim tena makafiri. Utabarra na maadui zao. Kama hukutabarra na maadui zao, bado wewe ni adui wa ahlul bait. Haya, tuungana kwenye lipi hapa sasa? Sasa kwenye hili mzizi huu mkubwa ambao wao hawawezi kutanazali nao, sio jambo kwamba tuweza kukaa vikao tukafanya sulhu kwamba basi hili liacheni, msiwakufurishe hawa maswahaba, msitukufurishe na sisi, acheni hilo. Ni jambo ambalo wao hawawezi kutanazali nalo, na kwa sababu hiyo basi, maadamu hawawezi kutanazali na hilo na kujishusha kwenye hilo na kukubali wao kuacha msimamo huo, basi wataendelea kuwatusi maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuitakidi kwamba wanawatetea watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nataka kuingia katika mada. Nitazungumza kidogo sana katika maudhui na vipengele vichache, lakini ni maudhui moja pana sana kuliko mnavyofikiria sana. Hakuna muda wa kuzungumza. Natakiwa nizungumze kutoka asubuhi mpaka jioni isha, na siku ya pili hivyo hivyo, na siku ya tatu, na siku ya nne, na siku ya tano. Siku tano zikiisha tutakuwa tumefika mahali fulani hivi. Mwaka mwingine tukikutana tuendelee tena. Mambo yao ni mengi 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 mno. Sasa kwa hali hii, kwa sababu muda huo haupo, tutazungumza baadhi ya mambo ya msingi ambayo yatamsaidia adai popote pale alipo, mlinganizi, mwalimu, popote pale alipo, kuweza kupambana na hali hii na kuwatahadharisha watu. Tutatoa baadhi ya maelezo ambayo yatamsaidia Muislamu wa kawaida anayependa kheri na kufuatilia mambo ya dini, pengine anaweza kushawishiwa na mtu wa aina hiyo akaona kwamba yale yanayoshawishiwa nayo ni ya hebu nisikilize, kuna lipi? Akakutana maneno kama hayo ya tashwishi, pengine yakamvuta, mbona zungumza vizuri bwana, huyu nimempenda Sheikh Dani huyu. Akaanza kumfuatilia, akajikuta anakwenda kwenye ushia bila yeye kujua. Tunataka kuwatahadharisha watu wa aina hii, lakini pia kuwatahadharisha wale mashekhe wenye dhamana ya Waislamu ambao Waislamu wanawasikiliza, alafu bado wakawa wanawapa udhuru mashia na kuwasifu kwamba hawa hawana neno, hawa ni ndugu zetu, hawa hawatukani maswahaba, wanaotukana maswahaba ni mashia wa huko, eti watukana maswahaba wewe? Alafu waje pale, mimi situkani maswahaba bwana, na Abubakar na Umar radhiallahu anhuma. Mashekhe wa aina hii tunataka tuwapa tahadhari juu ya vitendo wanavyovifanya kwamba ni vitendo viovu vinavyowaangamiza Waislamu na kupelekea kuwajia chuki Waislamu dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo ni kinyume na mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani inataka tuwapende. Sasa katika nukta ya kwanza kabisa ambayo wao wameingia miongoni mwa nukta za mwanzo walizozitumia katika kuwachafua maswahaba ni madai yao ya kwamba maswahaba si waadilifu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakawaingiza wanafiki katika taarifu ya maswahaba. Wakieleza sahaba ni nani, wanawaelezea na wanafiki pamoja, kwa maksudi ili wazitumie zile aya zilizowapiga wanafiki, wampige nazo Abu Bakar, wampige nazo Umar, wampige nazo Uthman radhiyallahu anhum na wengineo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hili tutaka tulitazame. Sisi kwa upande wetu tunasema nini? Sahaba ni nani? Nadhani kuhusu maelezo kuna nani sahaba nilieleza katika darasa zilizopita. Sahaba ni nani? Kwa mujibu Wa maelezo wanayotaja wanaovioni wa ahli sunnah wal jamaa, maelezo waliyotoa ndani ya kitabu na as-sunna, wanaelezea hivi kwamba sahaba man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi mu'minan bihi wa mata ala dhalik. Miongoni mwa hao ni Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala, anasema ukitaka kumjua sahaba ni nani, sahaba ni mtu ambaye aliwahi kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika uhai wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa mtu huyo ni mu'min, anamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa katika hali hiyo. Narudia tena, ili mtu awe sahaba, sharti la kwanza awe amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam macho kwa macho hivi, uso kwa uso. Mtume yule sallallahu alaihi wasallam amemuona, au amekaa naye katika majlis, pengine labda yeye alikuwa ni kipofu kama Ibn Ummi Maktum, lakini alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukutana ni zaidi ya kuona. Ni mtu umekutana naye, umesalimiana naye, umemsikia, amekusikia mathalan, huyo umekutana naye. Sasa kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la kwanza kabisa la usahaba ni hilo, kwa maana kwamba mtu yoyote ambaye hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa sahaba. Yoyote ambaye hakukutana na Mtume katika uhai wake, huyo hawezi kuwa sahaba. Usije ukadanganywa bwana kwamba kuna sahaba huko huko wapi? Huko mji fulani. Hakuna mtu huyo, kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake akasema, hakuna nafsi yoyote hii leo inayopumua pumzi itakayoishi baada ya miaka 100 kuanzia leo. Kwa hiyo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna yoyote baada ya miaka 100 yoyote aliyedai usahaba akadai kwamba yeye ni sahaba. Watu wote walikufa. Kile kipindi cha ndani ya miaka 100 watu wote waliondoka. Waliokuja walikuja watu ambao waliwaona, waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka karne ya 4 alipokuja Muhindi mmoja aitwa Ratanul Hindi, akadai yeye ni sahaba, wa huwa kadhab, Ratanul Hindi. Lakini sahaba ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Hili ni sharti la kwanza, lishike vizuri kabisa. Sharti la pili, akiwa ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba wale waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake na hawakumwamini, hao si masahaba. Kwa hiyo Abu Lahabi sio sahaba, Abu Jahali sio sahaba, na wengineo katika makufari wa Quraysh si masahaba. Abdullah ibn Ubay bin Salul si sahaba. Kwa nini? Kwa sababu hakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mnafiki, anadhihirisha Uislamu, anaficha ukafiri, si mu'min. Kwa hiyo hao ambao walificha ukafiri kwenye nyoyo zao na wale waliodhihirisha ukafiri wote si masahaba. Sahaba ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini, na yule ambaye alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hakuwahi kukutana naye pia si sahaba. Wapo watu wa aina hiyo. Kuna mtu aliyeitwa Uwais al-Qarani kutoka Yemen, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alimtaja kwamba huyu ni mtu bora, ni kadha kadha, akamwambia Umar, mkikutana naye mwambieni awaombee dua Uwais, lakini hakukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si sahaba. An-Najashi, mfalme wa Uhabesh, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifia kwa uadilifu na akawaambia maswahaba zake, nendeni huko, kuna mfalme ambaye ni mwadilifu, watu hawadhulumiwi kwake, nendeni kwake. Lakini hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukutana naye, si sahaba. Na alipokufa mtu huyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimswalia, lakini si sahaba, kwa sababu ma laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi hayati walau kana mu'minan bihi, japokuwa ni mu'mina na muamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kipengele cha imani ni muhimu sana. Alafu wamata ala dhalik, na akafa juu ya hiyo imani. Kama aliwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini, kisha Akaritadi, akafa katika ukafiri, si sahaba pia. Kwa hiyo masahaba tunaowazungumzia sisi ndani ya Qur'ani kwamba hawa wamesifiwa ni hawa wenye sifa hizi. Sasa zitabiki sifa hizi kwa Abu Bakar, kwa Umar, kwa Uthman na wengineo. Utaona wamekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali walisuhubiana naye kwa nafsi na mali, kwa nafsi na mali. Watu wametoa kile kilichokuwa chao wamekitoa kwa ajili ya Uislamu, ili Uislamu ufike kwenye vizazi vinavyofuatia huko mbeleni, mimi na wewe na wengine watakaokuja huko mbeleni. Hao walisuhubiana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajitolea mwanga nafsi zao na roho zao na kila kitu chao. Walikutana naye wakamwamini na wakafa katika hali hiyo. Hao ni masahaba tunaozungumzia sisi. Sasa suala jingine muhimu kabisa, je, masahaba ni waadilifu? Ukimsoma huyu mshia Abdullahi Nasir ana kijitabu, vitabu vyaenezwa siku nyingi, kwa sababu hiki kitabu kimeanza kutoka tangu ile mwanzo mianzoni wa miaka ya 90. Watu wako katika giza kabisa, wafahamu wengine hawajui sunna, hawajui kitabu. Vitabu hivi vikaanza kutoka kusambaza ushia. Viko vitabu vinne vifululiza kwa pamoja: Shia na Qur'ani, Shia na hadithi, Shia na sahaba. Hii imeandika Abdullah Nasir. Kwa watu wa ukanda huu, hasa Arusha na sehemu nyingine, pengine kila nyumba utakayoingia utakikuta hiki kitabu. Kimetoka chapa ya kwanza hiki kimetoka mwaka 1990 na kimeandikwa hapa, chatolewa bure, hakiuzwi. Unajua maana yake? Bure kabisa, sababu ungeambiwa ununue labda ungeleta, sasa nitanunua kitabu cha nini? Bure. Kitabu hakiuzwi hiki. Huyu asema hivi, ukurasa wa 6, baada ya kuona jinsi taarifa ya neno sahaba inavyotofautiana baina ya Sunni na Shia, maana tafsiri yao wao, tumebakiwa na swali moja, nalo ni je, wote ni waadilifu? Wote wamehifadhiwa na kufanya makosa? Kataja nukta hizi mbili. Je, wote ni waadilifu? Je, wote wamehifadhiwa kufanya makosa? Swali hili anauliza lina kipengele A na B, alif wa ba. Je, masahaba wote ni waadilifu? Je, wote wamehifadhiwa kufanya makosa? Kwa maana je, masahaba hawakosei? Anasema hivi, majibu ya Sunni hapo ni ndio. Kwa maana Sunni wanasema swahaba wote ni waadilifu na wote maswahaba wote hawakosei, wamehifadhiwa na makosa. Anawajibia masuni kwamba masuni wote wasema hivyo, eh? Sawa. Kwa hiyo masuni wanasema kwamba masuni wanasema ndiyo, sahaba wote ni waadilifu na wote wamehifadhiwa na kufanya makosa. Hivyo ndivyo anavyotuambia Sheikh Muhammad al-Khatib katika kitabu chake. Anadai kwamba Sheikh Muhammad al-Khatib katika al-Khutut al-Arida amesema maneno haya. Huyo Muhammad al-Khatib huyo ni shekhe mmoja aliandika kitabu chaitwa Al-Khutut al-Arida baada ya kufanyika mkutano mkubwa wa wanawachuoni wa Kiislamu kule Misri, wakitaka kuwakurubisha mashia kwamba wawe ni ndugu zetu, tuwe pamoja, tufanye kazi kwa pamoja. Kuna kitu kinaitwa at-takrib, harakati za at-takrib za kuleta ukuruba baina ya Shia na Sunni. Kwa nini watu wako mbali? Sasa kuna baadhi ya mashehe walikuwa wanakwenda mbio kutaka kuleta ukaribu. Sheikh Muhammad al-Khatib siku nyingi akagutuka akasema, hapana, sisi na mashia tuna misingi madhubuti mipana inatutofautisha, hatuwezi kuwa pamoja na wao mpaka wakubali kuyaacha haya. Alipingwa kikweli kweli, tukutuletea uwahabi, tukutuletea hivi, maneno mengi akasakamwa, ulimwengu ukamsakama.
Kumbe tayari ilikuwa ni njama washazitengeneza kwa baadhi ya wanaochuoni wa Kimisri ili wasadikishwe, lipitishwe hilo, na walilipata. Lakini huo umoja wenyewe na ukaribu wenyewe haukuwa, kwa sababu Shia hawakuweza kustawi na kudumu katika hilo. Ni lazima watukane maswahaba. Kwa hiyo wakaandika vitabu vya kuwatusi maswahaba. Sasa hapa huyu amemtaja kwamba Shia Sunni wanasema hivyo kwamba maswahaba ni waadilifu na wamehifadhiwa kufanya makosa, kwa maana hawakosei. Hivi ndivyo anavyosema Abdullah Nasir. Alafu akaanza kutoa mifano, kama maswahaba hawakosei, mbona fulani kafanya hivi, mbona fulani kafanya hivi, ikaja aya ikasema hivi, mbona fulani kasema hivi. Sasa ukiona ni kweli, mbona zimekuja aya za kuwasuta maswahaba? Maswahaba asema kuna maswahaba waliozini, ni kweli walipatikana baadhi yao. Kuna maswahaba walizua uongo, ni kweli lilipatikana jambo hili katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walizua kwamba Bibi Aisha amezini, walikuwepo, lilipatikana, ni kosa lilitokea hili. Kuna maswahaba wamekimbia vitani, na kukimbia vitani ni dhambi kubwa. Sasa vipi mtasema maswahaba wakosea? Si hizi haya. Utabaki basi masuni umekosea, kwa sababu wewe ni mjinga hujui, kwa sababu ni mjinga. Waqatala Allahu aljahl. Sasa ahlu sunna hawasemi hivyo. Ahlu sunna wanachokisema maswahaba ni waadilifu. Hiki kipengele cha pili hiki kwamba wamehifadhiwa kufanya makosa umekiongeza kwa lengo maalum. Hakuna yoyote katika wanawachuoni wa ahlu sunna wal jamaa anayesema kwamba maswahaba hawakosei, hakuna. Lakini wanachokisema maswahaba ni waadilifu. Uadilifu ni kitu mbali na mtu kuwa amekosea ni kitu mbali kabisa, ni vitu viwili tofauti, mbali mbali. Usitake kuchanganya katika mambo haya. Ikiambiwa bwana fulani bwana ni mtu mwadilifu kweli kweli, haina maana kwamba hajawahi kukosea huyo tangu amezaliwa mpaka kufa kwake. Hakuna mtu huyo. Sasa wao wamepita katika mlango huu wakazalisha hiki kipengele cha pili ili wahalalishe hayo mengine. Ahlus sunnah wal jamaa hawasemi maneno hayo kwamba maswahaba wote kwamba maswahaba hawafanyi makosa, bali wanasema kwamba maswahaba ni waadilifu. Sasa swali mtu anaweza kusema, mbona umeng'ang'ania hivyo tu? Kwani uadilifu maana yake ni nini? Katika taarifu sahihi ya uadilifu, muadilifu huwa man ghalaba khairuhu sharrahu wa lam yujarrab alayhi i'timadu kadhibin. Huwa al-adlu, muadilifu, man ghalaba huwa man ghalaba khairuhu sharrahu, ni yule ambaye kheri zake zimekuwa nyingi juu ya shari zake. Kama na mambo mabaya yapo, lakini kheri yake ni nyingi zaidi. Walam yujarrab alayhi i'timadu kadhib, na hapajajaribiwa kwake kukusudia hasa kusema uongo. Sasa angalia wale ambao walizusha uongo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, hawakukusudia kuzusha uongo. Kuna mtu katika wanafiki alizusha uongo, alafu ule uongo akaueneza watu. Kuna baadhi ya watu wakausadikisha wakijua ni kweli, kwa hiyo wao wakaeneza zile habari za uongo. Hilo ndio kosa lao, lakini lam ya'tamidu al-kadhib, hawakukusudia kusema uongo. Mtu akikusudia hasa kusema uongo hata kwa utani tu, huyo anajivunjia sifa ya uadilifu, si muadilifu tena huyo. Yule anayefanya maasi ya dhahiri shahiri, haoni haya, anafanya madhambi mbele za watu, huyo si muadilifu, huyo ni fasik. Tumeelewana? Kwa hiyo muadilifu, mtu muadilifu anaweza kutenda makosa kibinadamu. Sasa ili tulisadikisha hilo kiQur'an, haya maelezo niliyataja ameyataja al-Imamu As-San'ani katika sharhi yake Bulughul Maram Subul Salam. Huwa man ghalaba khairuhu sharrahu Maneno haya mpaka mwisho wake ameyataja Sanani rahimahullahu ta'ala katika Subulus Salami, ambayo ni sharhi ya Bulughul Marami, juzu ya 4 ukurasa wa 405, ambayo ni sharhi ya hadithi ya 1317, Kitabul Qadha. Ukifungua kwenye Bulughul Marami ukiwa na Subulus Salami utakwenda kupata maelezo hayo. Nani muadilifu? Sasa hebu tuitazame Qur'an yatupa sura ipi juu ya uadilifu. Mtu akisifika kwa sifa ya uadilifu, ile sifa ya uadilifu inampelekea kuwa attaqi, kuwa ni mcha Mungu, kama anavyosema Allah, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu kwa sababu huo uadilifu, kwa kufanya uadilifu ndiko karibu zaidi na kumcha Allah. Mtu kuwa taqi ni mtu kuwa muadilifu. Sawa? Haya, turudi tena. Ukisoma katika suratu Al Imran, Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akielezea sifa za watu waliostahiki kuingia katika aljanna, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Twende kidogo kidogo. Allah subhanahu anasema kimbilieni kwenye msamaha wa Mola wenu na kimbilieni kwenye pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Pepo hizo zimeandaliwa wenye kumcha Allah. Yani upana wa pepo ni pana mno. Hii ardhi itandikwe, zile ardhi saba zitandikwe na mbingu saba zitandikwe, zote ndio upana wa pepo. Ndio maana mtu atapewa katika ufalme wake madda albasar, atatazama hapa na huko, haoni mwisho wake, kote ni kwake. Nasallallahu ta'ala aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Sasa pepo hii yasema Allah subhanahu wa ta'ala imeandaliwa wenye kumcha yeye Allah. Ni kina nani? Twende taratibu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Miongoni mwa sifa zao ni wale ambao katika hao ambao wameandaliwa hiyo pepo, ambao wao alladhina yunfikuna, ambao wao hutoa katika wakati wanapokuwa na wasaa na wanapokuwa katika dhiki, yani wao hawajali katika hali gani. Akiambiwa kutoa atatoa, harudi nyuma kwa unajua sasa hivi mambo yameharibika kidogo, sasa hebu niache kidogo, niache kidogo. Hawa wao hawako hivyo. Jana nilikuwa naweza kutoa hiki kwa sababu nilikuwa nacho, leo nimepungukiwa, basi nitatoa chini yake. Leo sina, na hiki kimoja tu, basi nitakitoa nusu yake. Lakini hawarudi nyuma katika kutoa, iwe katika sarra au katika dharra. Hao ndio wacha Mungu ambao wameandaliwa aljanna, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidha, na wenye kuzuia ghadhab. Ana hasira kweli kweli, aweza kumfanya mtu jambo analolitaka, lakini akamsamehe, akazuia ghadhabu yake, basi mimi sitafanya kitu. Walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Aweza yeye kupitisha anachokitaka kwa mtu huyo, lakini akamsamehe. Kuna wengine husamehe pale anaposhindwa au anaona kwamba kutakuwa na madhara mbele yake. Nikimfanyia sasa watu itakuwa hivi na hivi, watasema basi achana naye, ndio atasamehe hapo. Au hamwezi, mimi namwachia Mungu bwana, mimi nimemsamehe, tukutana akhera, kwa sababu hamwezi. Sasa yeye aweza kufanya lolote na kusitokee chochote, lakini yafu wa yasfah, anasamehe. Wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Aya nyingine hii, aya nyingine inayofuata katika kuelezea hao wenye walioandaliwa pepo, Allah anasema walladhina, hapo kwenye ushahidi, idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Tumalizia Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu watu hao, ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao wanapotenda mambo machafu, na wale ambao wanapotenda mambo machafu, akatajwa alfahisha. Sina haja kufafanua sana hapo kwa sababu wakati tena hautaniruhusu. Wale ambao wanapofanya mambo machafu au wanapotenda madhambi, wanapozidhulumu nafsi zao, wakafanya dhulma kwenye nafsi zao, wao humkumbuka Allah, kisha wakamuomba msamaha yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi zao, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah. Na wakawa hawaendelei kwa yale walioyatenda na hali ya kuwa wao wanajua. Hao malipo yao ni msamaha unaotoka kwa Mola wao, na malipo yao ni pepo ambazo zinapita chini yake mito, watakaa humo milele, na malipo bora kabisa kwa wenye kutenda mema ni hiyo pepo. Malipo mazuri kabisa ambayo wanastahiki kulipwa wenye kutenda wema ni hiyo janna, ni hiyo pepo. Sasa mimi swali langu, pepo imeandaliwa wacha Mungu, wacha Mungu wenye sifa zilizotajwa mlizozisikia. Lakini alipofika pale alisema na wale ambao hawakosei, amesema hivyo, na wale ambao hawafanyi machafu. Tunapozungumza hivi hatuhamasishi watu wafanye uchafu, la, ndio Qur'ani inavyotueleza, kuonyesha kwamba mwanadamu kama yeye hakupata isma ya Allah kama walivyokuwa mitume, mwanadamu yoyote kama si malaika, basi kutenda mabaya kunatarajiwa kwake. Sasa huyu mcha Mungu huyu ameteleza, amefanya jambo la madhambi, lakini akamkumbuka Mola wake, akaomba msamaha, ya Rabbi nisamehe, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wamlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa wewe ni mwanadamu wakosea, waomba msamaha, watubu. Alafu wewe ufanye israri, uweke azma ya kurudia kwamba wacha niombe msamaha leo, lakini mara nyingine nikipata upenyo nitafanya. Uweke nia hiyo, mimi basi nimekoma. Ndiyo hiyo maana yake. Huyo ndiyo mcha Mungu. Haikusema na wale ambao hawatendi madhambi. Abdullah Nasir katoa wapi maneno haya? Ameyaleta maneno haya ili atoe mifano ya namna maswahaba wanavyokosea. Kwa hiyo anayataja makosa ya kweli yaliyotokea ambayo hayakuvunja uadilifu, alafu wana makosa mengi wanaoyataja dhidi ya masahaba ambayo si ya kweli, wanawasingizia. Sasa haya ya kweli ambayo yamewatokea masahaba, majibu yake ni madogo tu. Kwa mfano, nitataja haraka haraka. Miongoni mwa makosa wanaoyataja na kuwatuhumu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuna makosa yaliyothibiti kweli wameyafanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameshayasamehe, amesamehe na ametangaza msamaha wake kwao. Nitazisoma baadhi ya aya. Hili ni aina moja katika aina ya makosa waliofanya masahaba. Usije ukadanganywa bwana, ukaona kwamba masahaba sio waadilifu kweli bwana, mbona wamefanya makosa haya? Kuna makosa kweli yalifanywa na masahaba kwa kuwa wao ni wanadamu tena watu waadilifu, na Allah akawasamehe na akautangaza msamaha wake ndani ya kitabu chake. Lakini pia kuna makosa ambayo yalifanywa na masahaba kwa sababu ya ijtihadi tu walizozifanya, hawakukusudia kulitenda kosa, wamefanya jambo wakidhani kwamba hili ni sawa, kumbe si sawa, hawakujua kama ni makosa. Kama Usama ibn Zaid alipomuua yule mtu, alikuwa akisema la ilaha illa Allah kwenye jihadi, yule mtu alikuwa achinja tu Waislamu, akijauka muua, akijauka muua. Usama akamtazama yule, mbona huwa Waislamu sana? Akamvizia yule mtu. Alipomvizia yule bwana, alipomwona Usama akakimbia mbio, akaanguka. Huyu hapa sasa Usama ataka kumaliza la ilaha illa Allah, asema la ilaha illa Allah. Huyu asema, huyu asema uongo, huyu akammaliza. Kosa Alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilaumiwa, umemuua baada ya kusema la ilaha illa. Yeye aliona alichokifanya ni sawa. Ya Rasulullah, yeye alikuwa anaogopa upanga tu yule. Je, umeupasua moyo wake? Je, umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Makosa kama haya yapo ya ijtihadi. Mtu akidhani kwamba anachokifanya ni haki, kumbe ni kosa. Lakini pia kuna makosa aina ya tatu, kuna makosa ambayo maswahaba wamesingiziwa, hawakufanya makosa hayo, na makosa hayo ni mengi sana, yamejaa ndani ya vitabu vya Mashia. Wamezusha makosa kwa makusudi kwamba sahaba fulani kafanya jambo fulani. Sasa nilikuwa natakiwa nitaje mifano ya hayo makosa ambayo wao wamewazulia maswahaba, mambo ya uongo, alafu niyaelezee, lakini uko wapi wakati? Lakini kwa sababu tuna siku nyingine imebakia kesho, insha Allah pia tutaweza kufikia katika maelezo haya. Lakini tuanze na hili la kwamba maswahaba wamekosea kweli na Allah akawasamehe. Ukisoma katika suratu Ala Imran aya 155, kwa sababu aya Ala Imran, sura Ala Imran, wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lilqital, ukianza kusoma hapo kuna aya karibu 40 zazungumzia tukio la vita vya Uhud tu, Uhud tu, Uhud tu. Sasa miongoni mwa mambo yaliyozungumziwa ni suala la pale maswahaba vita vilishtadi, mapambano yakawa makali baada ya kuwa Waislamu wamewekwa kati, huwa piga piga, kuna watu wakazidiwa, wakapatwa na hofu, wakachomoka katika safu mbio, wakakimbia zao. Wengine wanaita njoni, njoni, Mtume anawaita njoni hapa, watu mbio wanakimbia. Wa itusiduna wala talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum, kumbukeni pale mlipokimbia bwana, wala hamumgeuki yoyote, mkawa hamgeuki nyuma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaita kwa nyuma yenu, fi ukhrakum, kwa nyuma yenu, sio anaita akhir, kwa nyuma yenu, njoo Uthmani, njoo, nyinyi mbio mwakimbia. Kumbukeni haya yalitokea, si kwamba ni mambo ya urongo, yalitokea. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akieleza haya, si mambo mabaya. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar, msigeuze migongo, msiwape migongo, ni jambo baya. Sasa limetokea. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, anasema innal ladhina tawallaw minkum, hakika wale waliokimbia miongoni mwenu nyinyi, yawma altaqal jam'an, siku ilipokutana makundi mawili, innama istazallahum ash-shaytan biba'd ma kasabu, hakika si vingine aliyewatelezesha ni shaytan kwa sababu ya baadhi ya makosa waliyofanya. Tayari kosa lilitokea walilifanya, na sheitani akawatelezesha akawaingiza kwenye hili. Waliambiwa wale kule wasiondoke, wakaasi wakaondoka. Ni makosa wameyafanya baadhi yao. Sasa kosa lile limewagharimu, sheitani akawatia katika mtelezo, wakatelezeka hapa, wakakimbia. Ni kosa. Hatuwezi kusema wajua pale si maswahaba waliokusudiwa. Ni maswahaba na walikosea. Lakini nini kinafuatia? Walaqad afa Allahu anhum, kwa hakika Allah ameshawasamehe wao. Allah amewasamehe. Inna Allaha ghafurun halim. Sasa mimi nakuuliza wewe, kama Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe, wewe waleta nini tena? Kwa sababu Mayunga huyu mshia huyu ambaye nimesema jana kwenye kitabu chake Omari Jumaa Mayunga, Mnyamwezi kutoka Tabora, kwa kina Abu Musa, ndio kaandika kitabu hiki Tarikhi ya Kiislamu. Abu Musa huko huyu jamaa yenu bwana ndio kaandika kitabu hiki. Sije mkasema kwamba labda ni mpeshi huko au ni Marekani. Yuko hapa Tanzania na bado yuko hai. Ameandika kwenye kitabu chake hiki akilielezea jambo hili baya, kwamba anasema hivi: kumbuka katika madhambi makubwa ni mtu kukimbia vitani. Ndiyo kweli, tukubali, sawa. Abu Bakari ni miongoni mwa hao waliomkimbia Mtume. Hapa tunakwambia sio kweli, Abu Bakari hakukimbia, wako waliokimbia kisi Abu Bakari. Hapo umemzulia. Ha? Lakini kwa bahati mwenyewe anajigamba, anaendelea Mayunga anasema, lakini kwa bahati mwenyewe anajigamba kuwa ingawa alimkimbia Mtume, lakini yeye alikuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Kwamba Abu Bakar anasema mimi nilikimbia, lakini kwa mimi wa kwanza kurudi bwana. Sawa.
Mayunga yasema hivi kwamba Abubakari alifanya hivyo. Sasa hebu msikilizeni anaposema, sikilizeni yale niliyowaambia mimi. Asema hivi, si haba mawahabi angalau watampongeza sahaba Abubakari kwa ujasiri wake aliouonyesha wazi wazi wa kumkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwacha na akafanya bidii ya kuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Mawahabi si haba, mawahabi watampongeza sahaba wa Abubakar. Sasa mimi nataka niwaulizeni nyinyi watu wa Maulidi, Abubakar ni sahaba wenu au sahaba ni wetu sisi au wetu sote? Sahaba wa Waislamu, kwa maana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Waislamu au kipenzi cha mawahabi? Basi uwahabi mzuri sana kama ikiwa sahaba wao ni Abubakar, nyinyi wenu nani? Lakini sasa ataka kuwagawa watu kwamba hawa masuni, hawa mawahabi. Na hiki kitabu kimeandikwa juzi juzi tu, kuna hiki cha miaka hiyo, manake maneno haya, hiki ni tarehe ya Kiislamu, kitabu cha Kiswahili. Ana kitabu kingine chaitwa Meza ya Uchunguzi, kitabu kingine hicho. Ana kitabu kingine amekitoa karibuni chaitwa Zao la Saqifa, Zao la Saqifa. Hivi vitabu ukilitoa gamba hili ukilivisha kwenye meza ya uchunguzi, ndio kitabu hicho hicho, kwa sababu iliyotajwa humu ndio yale yale ya kule, hakuna tofauti, majina tu. Aliyosema humu kwenye taarikhi ya Kiislamu ndio aliyosema katika meza ya uchunguzi, ndio hayo hayo aliyorudia kwenye Zao la Saqifa, ni yale yale tu, na ni maneno haya haya anayosema kwamba maswahaba, sahaba Abubakari huyu alikimbia alafu akawa mwanzo kurudi. Kwa hiyo si haba, mawahabi angalau watampongeza sahaba Abubakari kwa ujasiri. Pia akaeleza akasema katika ukurasa alipokuwa katika tafsiri ya Qur'ani katika kuitaja aya 74, baada ya kuitaja aya 74 akasema, kumbuka hao ni maswahaba wa Mtume ambao baadhi ya Waislamu wanaitakidi kuwa maswahaba wote ni waadilifu, ni safi. Qur'ani tukufu inasema kinyume na itikadi hiyo, mawahabi na vibaraka wao walijue hili. Sisi vibaraka wetu ni kina nani sasa? Maana ni sisi mawahabi. Haya, vibaraka wetu makurafi, masufi ndio vibaraka wetu au kina nani? Wote Wasuhudi mawahabi, Sunani mawahabi, masalafi wote mawahabi. Sasa vibaraka wetu sisi ni kina nani? Kwa hiyo walijua hili kwamba kukimbia vitani ni dhambi kubwa. Sasa mimi nauliza, yule aliyekuwa akipiganiwa kashatangaza msamaha kabla hajazaliwa yeye wala baba yake wala babu yake, na Qur'ani iko walaqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Sasa zaidi ya hili wataka nini wewe? Umdanganye mtu ambaye kwa sababu alikimbia vitani bwana, walimkimbia Mtume swalla salam, ndio. Halafu thumma kana madha, kisha ikawa nini? Mbona utaji msamaha uliopita? Kwa hiyo haya ni katika makosa yaliyojitokeza kwa maswahaba na wakasamehewa. Sisi tutafanya mambo mangapi lakini hatujui kama tumesamehewa. Tutarajia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu wamesamehewa. Sasa si sawa kutangaza makosa ya watu waliosamehewa ukawadhalilisha nayo, haifai. Nukta nyingine, wakati sumesha huwa nyingine katika makosa ambayo masahaba baadhi yao waliwatokea na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akatangaza msamaha wake kwa masahaba, na haifai kuwalaumu katika hilo. Ni mfano wa yule mama au kwa mfano wa Hatib bin Abi Balta'a. Yuko sahaba, taeleza kwa haraka haraka, yuko sahaba anaitwa Hatib bin Abi Balta'a. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama yuko Madina anafanya mipango au anafanya maandalizi ya kuivamia Makka, kwamba jamani, sisi hivi sasa umefika wakati Makka tuikomboe, tuitoe katika mikono ya washirikina. Kwa hiyo tufanye hivi, aweka mikakati na maswahaba zake. Sahaba Hatib bin Abi Balta'a aliposikia habari ile, akaenda nyumbani kwake akaandika barua. Akaandika barua ile akampa mama mmoja, akamwambia barua hii nenda nayo Makka, kampe mtu fulani. Ile barua ndani yake anawapa habari za ndani kabisa. Jamani, kaeni tayari kwa tahadhari huko, Mtume wetu Muhammad aja na lengo lake ni kuiteka Maka, avujisha habari. Ingekuwa katika wakati kama sasa nyinyi mazungumzo mambo yenu kibiashara, mambo ya kawaida, alafu mmoja atoka hapo enda afikisha huko ambapo nyinyi ilikuwa hamtaki afike, atakuwa mtu mbaya, mnafiki mkubwa kabisa huyo, si ndio hivyo? Jamaa mnafiki sana yule. Sitazungumza siri bwana, akapeleka habari kule bwana. Sasa ndio huyu bwana naye yalimtokea hayo, akaandika barua hasa, amedhamiria hasa, jamani kaeni kaa chonjo huko twaja. Sasa barua ile akapewa yule mama, akaenda nayo. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletwa wahi, wahi ukaja kwamba kuna habari hii, yuko mama mmoja ameshafika mahali fulani, amepewa barua na mtu fulani, barua hii inawapa habari watu wa Maka juu ya jambo fulani. Kwa hiyo mdirikini huyo mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Ali bin Abi Talib na Zubair bin al-Awwam na Miqdad radhiallahu anhu, akawaambia nendeni mpaka mahali fulani, kuna mama mmoja msafiri, mumkamate, mchukue barua hiyo, muilete, muichukue barua haraka kabla hajafika Maka, mje nayo hapa. Kweli wakenda, habari ni ndefu, lakini wakamkamata yule mama, akakataa kakataa hivi, wengine mpaka kuona ni kweli hana, maana umemsachi kila mahali. Lakini mwisho wa yote akaitoa barua ile, kaificha mahali mbali kabisa. Akatolewa barua, ikatolewa, ikaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba, yamwambia haisomeni barua. Mwenye aliandika barua yuko pale pale na akajitaja. Yasoma barua. Utajisikiaje mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbele ya masahaba? Basi barua ikasomwa, ikaonekana kwamba yeye ndio kafanya hivyo. Akasema, ya Rasulullah, la ta'jal alayya, ya Rasulullah, usinifanyie haraka, hebu nipe muda kidogo niseme mimi. Inni kuntu mra'an mulsaqan fi Quraish, mimi ni mtu ambaye nina mahusiano ya karibu kabisa na Makureish, na mimi sikuwa katika wao, mimi si Mkureish, lakini nina ukaribu nao wa kimiamala, na mimi si mtu wa Makka ya Rasulullah, na wewe pamoja na walio pamoja na wewe katika muhajirini, wao wana ndugu zao Makka, mimi sina ndugu Makka, wana ndugu zao watakaowahami mali zao. Sasa mimi nimefanya hivi ili kujipendekeza, najipendekeza kwa watu wa Makka, tara watahami baadhi ya mali zangu zilizoko huko, lakini sikuyasema hayo, ma qultu kufran wala irtidada, mimi sikusema hayo kwa sababu ya ukafiri wala kwa sababu ya kuritadi ya Rasulullah, wala ridhan bil kufri baada alislam, wala sikusema haya kwamba naridhia ukafiri baada ya kuwa nishakuwa Muislamu, sikufanya hivyo ya Rasulullah. Akajitetea pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya Hatib bin Abi Balta'a kusema maneno haya, akamwambia amma hadha faqad sadaq, kwa kweli huyu amesema kweli. Fala taqulu lahu illa khaira, msimwambie jambo lolote isipokuwa khair, msiseme jambo lolote baya, semeni maneno mazuri tu kwake. Huyu amesema kweli kwa hili alilosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtetea pale. Umar radhiallahu ta'ala akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe idhini ya Rasulullah, hapana, huyu bwana amefanya jambo baya sana, huyu mnafiki, hebu niruhusu mimi nikitengue mara moja kichwa chake nikiondoe hapa. Ya Rasulullah, niruhusu ya Rasulullah, niruhusu ya Rabbi, ya Rasulullah nimchinje huyu. Aomba idhini amchinje pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu qad shahida badra, hakika yeye alihudhuria vita vya Badri. Wama yudrika la'alla Allah attala'a ala man shahida badran faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Huyu amehudhuria vita vya Badri. Mnajua vita vya Badri nyinyi? Vita vikubwa. Sasa huyu amehudhuria vita vya Badri huyu, na wajuaje wewe? Na Allah subhanahu wa ta'ala aliwatazama watu wa Badri akawaambia watu waliohudhuria vita vya Badri wakapigana pale, fanyeni mnavyotaka, mimi nishawasamehe, fanyeni mnavyotaka. Hawa washasamehewa. Kwa hiyo katika manaqib makubwa kabisa ya maswahaba Kwa hiyo hawa wana zile hasanat ambazo zinameza maovu yao, kwa sababu katika msingi wa Qur'ani pia innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Pamoja na kwamba wanachuoni wanasema kwamba ni katika zile saghairu dhunub, lakini kuna baadhi ya mema mtu akiyafanya hayo, miongoni mwa hayo ni kuhudhuria Badri, na yashapita hayo, Badri hairudi tena, waliohudhuria washahudhuria. Kwa pamoja na hili kosa alilofanya huyu kashasamehewa, mwacheni huyu. La taqulu fihi illa khaira au fala taqulu lahu illa khaira, usiseme kumwambia isipokuwa khaira. Makosa kama haya tukubali yalitokea kwa masahaba, lakini yalishasameheka. Wana mema makubwa kabisa ambayo yamefunika haya madhambi walioyafanya. Hivyo hivyo makosa aliyofanya Maiz ya kuzini pamoja na yule mwanamke Al-Ghamidia, kadhalika Mraatu Asif na wengineo ambao maelezo yao yanapatikana katika hadithi za Mtume swalla salam katika vitabu vya Sunna, yanaonyesha watu walifanya makosa. Yule mama aliyefanya madhambi, kuna mmoja alimtukana na pia akamwambia Mtume swalla salam, vipi unataka kumswalia mtu huyu amezini? Mtume swalla salam akamwambia, mahlan ya Khalid, fawalladhi nafsi biyadihi laqad tabat taubatan law tabaha sahibu maksin la ghufira lahu. Taratibu ya ewe Khalid, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mwanamke huyu ametubia toba ambayo lau alitubia mla kodi na mali za watu za haramu, basi pia angesamehewa. Huyu ametubu toba ambayo katika hadithi nyingine ametubu huyu mwanamke toba ambayo lau ingegawanywa kwa watu wa Madina ingewatosha. Amefanya dhambi gani huyu? Amezini, ameteleza akaingia katika zina, akapata ujauzito, akaja kwa Mtume, Rasulullah, inni qad zanaitu fatahhirni. Yeye mwenyewe, ya Rasulullah, mimi nimezini, nitaharishe ya Rasulullah. Na ana mimba. Mimba hii nimepata ya zina. Maneno kama haya aliyafanya Maiz bin Malik, ya Rasulullah, inni qad zanaitu fatahhirni. Lakini walitubu, jadat nafsaha. Wewe waweza na ajua kwamba mimi kosa langu hili nililofanya natakiwa adhabu yangu nipigwe mawe mpaka nife, ndio mwisho wake, ndio najimaliza uhai wangu mimi, dunia naachana nayo tena kwa kupigwa mawe pa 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 hivyo mpaka ufe. Ni jambo dogo hilo. Jadat nafsaha. Kwa makosa kama haya yaliwahi kuwatokea baadhi ya masahaba na wakatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume swalla sallam ambaye la yantiqu anil hawa, azungumze kwa matamanio ya nafsi yake, akatuelezea kwamba hawa walikubaliwa toba. Ya nini sasa kuyatangaza makosa haya kwamba masahaba wamekosea, hey, sinaona kule si sawa. Lakini hizi ni katika mbinu chafu walizokuja nazo Mashia Ithna Asharia kuwatia dosari masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakataka kuyafuta yale yote waliokadimisha. Sasa kesho insha Allah, kwa sababu muda leo umekwenda, nitasogea mbele kidogo, nitachanganya mambo mawili katika wakati mmoja. Jambo hili hili, masahaba wamepora ukhalifa na ukhalifa ulikuwa wewe wa Ahlul Baiti. Sasa sisi tumtazame Ali bin Abi Talib na mwanawe Hasan, alafu na vitendo vyao na miamala yao na hao maswahaba wenzao. Sawa? Moja nataka niliseme kabisa sasa hivi kwa haraka haraka. Huyu Umar Mashia, huyu si huyu hapa tunasema aitwa nani? Omar Juma Mayunga. Ili jina kapewa na babake, akanishtaki huko mahakamani. Lakini mimi namtaja kwa sababu jina ile kapewa na babake Omari Juma Mayunga, Omar J Mayunga. Hiki ni kitabu chake kakiandika miaka ya 90. Amekwenda akamsoma Omar, alipoona Omar huyu mkafiri namna ya mimi naitwa Omar. Hapana. Alipokuja na uandishi wa tafsiri, jana nilitoa hapa kwa pia. Hii ni tafsiri yao ya Kiswahili ilichapishwa huko Irani Qum. Akaeleza katika utangulizi chapa ya kwanza na chapa ya pili kwa nini yeye ameamua kubadili jina. Mimi siitwi tena Omar, mimi sasa naitwa Ali Abu Najashi, jamaa yenu Ali Juma Mayunga. Ameeleza kwa nini kabadilisha jina, akaeleza sehemu zote alizokwenda kwenda kufuta jina la Ali kwa sababu hati zake, Birth certificate zake, passport zake, vitambulisho, kila kitu kimeandikwa Omari Jumaa Mayunga. Sasa ilibidi apite huku na kule na hati za viapo kubadilisha jina, asiitwe Omar, aitwe Ali. Na wasiwasi au sina wasiwasi, sina shaka kwamba hili jambo likiingia, ushia ukiingia katika mitaa hii, hakutakuwa na jina la Umar wala Abu Bakar wala Aisha wala Hafsa wala Uthman, halitakuwepo. Watu wote watabadilisha majina yao, watakwenda kwenye majina mengine mazuri zaidi ya Kiislamu wa Kishia, kama ushia ni Uislamu, si Uislamu. Sasa Umar huyu ambaye yeye ameamua kubadilisha jina lake, Ali bin Abi Talib katika watoto wake aliowazaa yuko aitwa Umar, kamtaja Umar kwa sababu yeye ni mjinga, hajui. Huyu Umar huyu ambaye yeye amchukia mpaka kufikia kiwango cha kusema kwamba mimi siwezi kuitwa jina la Umar. Huyu Umar ambaye yeye katika kitabu tafsiri yake amemwita kwamba ni mwanaharamu. Huyu Umar tunasema sisi amemwita mwanaharamu ndani ya hiki kitabu hiki kwamba ni mtoto wa zinaa na baba yake mtoto mwana wa zinaa, hivyo hivyo amesema. Sawa, ndiye ambaye Ali bin Abi Talib amemuozesha binti yake, kwa sababu Ali alikuwa na watoto wanne aliozaa kwa Fatima. Ali bin Abi Talib alikuwa na watoto 27. Watoto wanne amewazaa na Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawili wanaume, wawili wanawake. Nitaja katika darasa yetu ya juzi. Hao wawili wanawake kuna Zainabul Kubra na Ummu Kulthum. Ummu Kulthum huyu ni mke wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ni nani? Binti wa Ali, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mtoto wa Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mjukuu huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameozeshwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala. Katika wanawake waliomkalia eda Umar baada ya kuuawa ni Ummu Kulthum binti Ali ibn Abi Talib, dada yake Al-Hasan na Al-Husayn. Lakini kwa sababu ya uzezeta waliokuwa nao na chuki walizokuwa nazo, wafikia mpaka kubadilisha majina kwamba mimi sitaki kuitwa Umar. Sasa wewe huyo Ali unamuita kwamba sisi tunapata Ahlul Bait, si ndio sayyid wa Ahlul Bait? Amuozesha binti yake. Yamo ndani ya vitabu. Sasa mimi nataka tuulize, ushia huu wanaofuata wao ni upi? Ali wao ni upi? Na huyu Ali wa kisahaba wetu sisi ni upi? Ali wa sahaba wa kisahaba ambaye ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyemuoa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abul Hasanain, yeye anamkubali Umar. Kwa sababu gani amesema anamkubali? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayetoa maelekezo, idha ataakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu ambaye nyinyi mwairidhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Kwa hiyo mimi sikubaliani na fikra ya kwamba eti Umar alikuwa na tabia mbaya lakini Ali akavumilia akaamua amuozeshe hivyo hivyo. Sikubali fikra hii kwa sababu Ali namjua ni nani katika taarikhi. Sikubaliani na fikra kwamba Umar hakuwa na dini ya sawa sawa, alikuwa ni murtad baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena dhalim, aliwadhulumu ahlul bait haki yao. Sikubaliani na fikra hiyo. Mtu mwenye sifa hiyo alafu aje kwa Ali bin Abi Talib alladhi, kama anasema alladhi, anasema ana alladhi samatni ummi Haidara, mimi ndiye ambaye mama yangu ameniita Simba. Ali bin Abi Talib mama yake Fatima bintul Asad amemwita Haidar. Haidar maana yake ni simba. Sikubali kwamba amekuja Umar radhiallahu anhu hana dini, lakini yeye kwa udhaifu alionao akamuozesha binti yake ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikubaliani na fikra hizi. Nyinyi akili zenu mnazitoa wapi? Ni jambo haliingii katika akili. Hii inaonyesha mafungamano mazuri kabisa ya karibu, mpaka mtu kumtoa binti yako kumpa mtu, kumkabidhi kwamba huyu alhamdulillah dhahiri yake iko sawa. Ni watu wameishi pamoja kwa udugu na mapenzi. Sasa ilikuwa kinachofuatia baada ya hapa ni kuzisoma aya, baada ya kupiga mifano kuzisoma aya zinazowasifu maswahaba, zinavyowaelezea namna walivyo, dhahiri yao, kwa sababu Qur'ani haikuacha, imewachambua dhahiri na batin, nje na ndani. Ujarahum wa bujarahum, wamechambuliwa nyambu nyambu, dhahiri yao na ndani yao wamechambuliwa na Qur'ani. Walilolifanya kwa ajili ya Allah limeelezwa, Na lilifanywa kwa ajili ya dunia pia limeelezwa. Minkum man yuridu dunya, limeelezwa hilo. Lakini yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, limeelezwa hilo. Hawakubakishwa. Kwa hiyo tungewaangalia watu wa aina hiyo wameelezwa vipi kwenye Qur'an. Tusisikilize maneno ya watu wenye chuki wakaeneza chuki dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu hapo hapo watuzunguka eti wataka umoja na sisi, kwamba haya ni mambo madogo madogo, sisi tuyafinyie chini, tuyaache hayo, kwamba kuwa Abubakari ni kafiri mdogo tu, tuliache hili. Maadamu tushirikiana kwenye maulidi, jambo kubwa kweli kweli, basi tuwe kitu kimoja. Angalia watu. Kwa hiyo kwa sababu msoma maulidi au maulidi ni jambo kubwa, basi mwe pamoja. Lakini hili jambo la Abubakari kuwa ni kafiri, maluuni kadha, hili halina neno dogo, tuliache. Kaifa uawiduka wa hadha atharu fasik. Msemo wa Waarabu wanasema hivi. Ni kisa wanakitoa. Nilikuwa nani na nani huyo? Visa vya wanyama wanyama hivyo huwa wanataja mifano. Sijui mbweha na panya, yule kamfukuza ataka kumla. Yule akapata upenyo akaingia katika shimo, yule akapiga shoka ikagonga kwenye mti, ikatoa alama. Baadaye, oh, toka, sisi ndugu jamaa sote kitu kimoja. Mimi sina neno, basi yameisha. Ndio ambia nitakuamini vipi na hii ni athari ya shoka lako? Kaifa uawiduka wa hadha atharu fasik. Hivi vitabu vyenu ni athari, vimechimba kabisa katika, kwa maana ungenipata mimi ungenifyatua kabisa kwa niua, ukaniulia mbali. Halafu anasema hamna neno bwana, wewe teremka tu, toka huko, sisi ndugu tutatembea na miguu minne sote, siwezi kukula wewe bwana. Kaifa uawiduka wa hadha atharu fasik. Yaani tuishie hapa kwanza. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha.